Unapofurahia nyumbani mwa Bwana, naye Mungu anazidi kufanya nini? Kukufurahia. Amen. Karibu uliyesalia huko. We mwenyewe jiangalia huku na huku, kama ni mgeni we mwambie tu Bwana nakaribisha huko mbele. Haleluya. Karibu sana. Nyewe wawili naweza mkasogea mbele. Karibu sana, msiogope, muwe na amani tu. Ni nyumbani mwa Bwana. Amen. Kuna mtoto amepotea hapa anaitwa Anna Kennedy. Kama unamfahamu au kama kuna sehemu umemuona.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mimi namshukuru Mungu, Mungu awabariki kanisa. Pia na mchungaji pamoja na mchungaji, Mungu awabariki.
Amen.
Nilienda kumuuguza babangu mdogo, tuliuguza, baadaye akawa amefariki. Kwa hiyo tulizika na nimerudi salama. Nashukuru sana kanisa.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu msaidie kumpigia Yesu makofi. Amina. Niseme mimi nina furaha, yani nina furaha kabisa sana.
Amen.
Nina rafiki yangu hapa, mimi sio mgeni, ni mwenyeji wa hapa.
Amen.
Kwa nina rafiki yangu ambaye ndo mgeni. Huyu rafiki nimemkaribisha mara nyingi sana, karibu kanisani, karibu, anasema nakuja, nakuja, mpaka leo akasema ngoja niende.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa ndio maana ninasema nina furaha kabisa sana, nina furaha kabisa sana sana sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Atajitambulisha yeye mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi amefanya vizuri, maana hawezi akanitambulisha. Mimi mwenyewe natakiwa nijitambulishe, maana mimi mwenyewe najijua mwenyewe, yeye hanijue.
Amen. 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 Amen.
Naweza akasema ni ndugu yake au rafiki yake, lakini mimi najijua mwenyewe, lazima nijitambulishe sasa.
Amen. Amen. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Obedi Bisengimana Valence. Nimezaliwa katika nchi ya Kongo. Miaka mingi nimemaliza Rwanda, nimesomea Rwanda. Kwa hiyo na hapa Tunduma mimi ni mgeni, ni mgeni nimepita tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasali kanisa hapa Pentecost Holiness, iko pale njia panda hapa kwenye naabudia.
Amen.
Sasa leo nikasema nitamtembelea rafiki yangu.
Amen. Karibu sana. Karibu sana. Ikiwezekana jumla jumla, sababu Mungu atatenda.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Amen.
Karibu sana.
Bado sijamaliza, subiri.
Karibu, karibu.
Mimi ni watoto wangu tunafanana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Nawapenda sana kanisa, na siku nyingine tunaweza tukakaa tukasali pamoja.
Amen. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu sana.
Katika kanisa hilo kwenye nasali niseme kwamba kazi ya kufanya kanisa sina kwa sababu moja. Ngoja niwaambie hiyo sababu.
Amen.
Mimi nilijaribu niwe mwimbaji vikakataa. Naona wengine wanashuka, mimi napanda. Naona wanapanda nashuka. Nikasema uimbaji nilikataa. Bwana Yesu asifiwe.
Nikasema niwe mpiga deki pale. Nilienda siku moja tena nikashindwa, nikaenda kushota maji saa nzima. Sikujua kwamba wanafanya saa nzima au kisha wakafanya na mazoezi. Mimi nilienda kushota maji, nikashota maji saa nzima, wakashindwa kufanya mazoezi.
Amen. Amen.
Nikasema na deki imenikataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nilishatambua, nilishaviacha vile vyote, nikatafuta tu kazi moja ya kutia moyo wale wanaofanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wale waimbaji kama wamesafiri kupeleka injili, nasafirisha wawili watatu.
Amen.
Wanataka kushona sari, nashonea hata wawili au mmoja.
Amen. Amen.
Ndio kazi nilishapata pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hiyo ndio kazi ilinikubali tena inanipendeza sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimejisema, nimemaliza, nimejitambulisha, ndio mimi hapa.
Amen. Amen. Amen.
Mungu atubariki wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya. Nene mulendo ne mwenyeshi wapana hapa
Si mgeni, ni mwenyeji wa hapa.
nafumilepo nali ku Malawi,
Alitoka kidogo, alikuwa Malawi,
nali ku Mpungo,
alikuwa msibani.
baba udona atulesile
Baba mdogo alituacha.
kumpoto zino tukusalifya Mulungu
Kwa maombi yenu nashukuru,
wenda biza ndipo kufikoneza
alienda vizuri, amerudi salama. Amen.
pantazi hapa niza ni mulendo
Hapa yuko na mgeni
bona afuma nayo kwa ku Malawi
ametoka naye Malawi,
kuna wane kungeta cousin wane
ni mdogo wake, kwa mfano ni Cousin, ni binamu.
cousin. Yes.
Amen.
My name is Vanessa Ng'ambi.
Jina lake ni Vanessa Ng'ambi,
Napemphera mu CCAP.
anasali kanisa la Moravian.
Soniza pa holiday.
Hapa yuko kwenye holiday, Waswahili wanasemaje?
Soni tapemphera limodzi.
Anasema sasa hivi tutasali naye pamoja. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Brigita Celestine Dabu.
Amen.
Natokea parokia ya Songea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Alice
Amen.
natokea Songea.
Amen. Anatokea Songea, tuwapigie makofi na vigelegele. Amen. Watu wa Songea tunawakaribisha sana. Najua hapo mpo karibu na mama hapo atafanya jambo. Amen. Nasi tuzidi kuwaombea watu wa Songea. Haleluya. Amen. Mungu azidi kutupa nguvu za kuomba sana. Amen. Jamani tupigie si makofi maana Mungu akifanya jambo wewe ni kufurahi. Haleluya. Wewe ni kufurahi. Yaani kufurahi ni ile, yaani unamsifu, unashukuru, yaani sifa yako paka wengine paka wanaliaga machozi.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Bwana. Jamani, Mungu wa mahali hapa ni mkubwa.
Nimejifungua mtoto wa kike, jina lake anaitwa Comfort Emmanuel Kasunga. Mungu abariki sana.
Mtoto wa nani huyo?
Haleluya, haleluya. Niseme hivi, nitaomba, ila baba akija ataomba. Jamani, okay, sawa. Baba Mungu wa baba yangu Gideon, najua nafasi hii ni ya kuhani, lakini mwanamke huyu amekuja kukushukuru. Yesu, ikiwa nimepata kibali kwako, ninaomba mtoto huyu akakulie wokovu wako, mtoto huyu akawe mbarikiwa. Yesu, uliyempa mwanamke huyu mtoto huyu ni wewe. Baba, ninakutukuza wewe, ninakuinua wewe. Asante kwa tendo hili, asante kwa upendo huu ambao umewashangaza maadui wa mwanamke huyu, ambao umeshangaza maadui wa mataifa waliokuwa wakimuinda mwanamke huyu. Yesu, ninakuinua. Mungu, ninakutukuza wewe katika jina la Yesu. Akawe ni mtumishi wako milele, akakulie kuijua kweli yako, akakulie katika njia zako za kimbingu Mungu, katika jina la Yesu na kwa nguvu yako Mungu, namwachilia mikononi mwako mtoto huyu, ukamtunze wewe, ukamlee wewe, ukampiganie wewe, kila vita itakayoinuka kwa mtoto huyu, Yesu ninaomba ukampiganie wewe, kwa jina la Yesu na kwa damu yako Mungu, amen.
Haleluya.
Amen.
Nianze hapa. Hebu ulikaa hapo, mwambie jirani yako, ondoka kwenye mazoea. Nakuja hapa. Mwambie mwenzako ondoka kwenye mazoea. Mwambie nakuja hapa. Mwambie mwenzako ondoka kwenye mazoea. Nakuja hapa. Mwambie mwenzako ondoka kwenye mazoea.
Ondoka kwenye mazoea.
Are you ready? Uko tayari? Uko tayari? Mtumishi wa Mungu, nilikuwa sina somo ama nilikuwa sina chakula, lakini nikapewa chakula, na mimi ndicho ninachokifikisha kwenu. Haleluya, haleluya. Nguvu, nguvu. Wakati baba ananiambia naondoka, jamani, baba yetu hayupo. Nadhani alikuwa ambao walikuwa kwenye ibada za katikati ya mwezi. Baba yetu askofu yuko Zambia, ameenda, yuko katika kazi ya utumishi. Haleluya, haleluya. Sasa nikasema, baba, hujanipa mhudumu, ni nani atasimama? Baba akapita shortcut, mwanangu, mimi naondoka. Akilini mwangu nasema, Mungu, nifanye nini mimi? Nitafute somo wapi nitakalolipata kwa ajili ya special siku ya leo? Nikasikia neno nguvu. Ninaposema neno nguvu, namaanisha nguvu ya kimbingu, sio nguvu katika mwili. Namaanisha nguvu itokayo kwa Yesu ambaye ni Simba kabila wa Yuda. Somebody hallelujah. Hallelujah. Ninaposema neno nguvu, maana yake hii nguvu siku ya leo Mungu yuko tayari kuachilia nguvu. Yawezekana kuna mwingine ni mtumishi wa Mungu yuko hapa, lakini amepungukiwa nguvu ndani yake. Kuna mwingine uko hapa hauna nguvu kwenye utumishi wako, na ndio maana maadui wanakushinda, na ndio maana maadui wanapambana na wewe ili wakuangamize. Kuna mwingine yawezekana roho za magonjwa zimekaa kwenye nyumba yako, zimekuonea, ni kwa sababu hauna nguvu itokayo kwa Mungu, hauna nguvu kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nikaa na tafakari ili neno nguvu, yaani jinsi nilivyolipokea nikasema na mimi nenda nalo hivyo hivyo. Yawezekana kuna watu ambao mchana huu wa leo Mungu anataka aachilie nguvu ndani yao. Mimi sijui kama ni waimbaji, mimi sijui kama ni wewe ambaye umekaa hapo, mimi sielewi wala sitambui, ila liko jambo mchana wa leo Mungu anataka kulifanya kwako, anataka kuachilia nguvu kwa upya ndani yako. Wewe uliye ni mtumishi wa Mungu.
Na ndio maana nimwambia, mwambie mwenzako acha mazoea, ondoa mazoea. Nataka nikwambie mchana wa leo, yawezekana na mimi hapa nilipo hapa, Mungu anataka kuachilia nguvu kwa upya ndani yangu. Yawezekana nimepunguka, yawezekana na mimi nguvu hazipo. Mungu anataka achilia ndani yangu. Pasipo nguvu ya Mungu ndani yako wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, kila utakachokifanya kitakuwa ni bure, na kila utakachokifanya hakitaenda. Kwa sababu nini? Imekosekana nguvu ndani ya utumishi wako. Yawezekana ni mwimbaji, utaimba, lakini nguvu isipokuwepo ndani yako, ile nguvu ya Mungu isipokuwepo ndani yako, utaimba sawasawa na bure kabisa. Na ndio maana kuna waimbaji wanafika stage wanaleta mpaka mazoea kwenye kuimba, mwingine analeta mazoea mpaka kwenye kuomba, mwingine analeta mazoea mpaka kwenye kufundisha, kuhubiri. Sababu nini? Nguvu haipo ndani yake. Kuna mwingine anaanza kuleta ile hali ya kutumia akili yake, ndipo anaposema lete sadaka, lete pesa, ukitaka kupona lete kiasi fulani. Nadhani mmenielewa. Nazungumzia wachungaji, nazungumzia na mwenye huduma. Jamani, kuna watu wengine tuko nao hapa hana nguvu. Anapotumia akili yake huyu mtu, ni rahisi sana kuchukua fedha kwa mtu ili aombe naye. Lakini mtu ambaye anatembea na nguvu, yuko na nguvu, hawezi kutembea katika mwili hata siku moja. Ambaye atakuwa kiongozi wake huyu mtu ambaye ana nguvu ni Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yake. Kumbe unapoishi na nguvu ya Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Jamani, are you ready? Niongee na Kiingereza na mimi. Yaani, are you ready? Kabisa kabisa. Sasa Yesu ni nguvu. Mungu aachilie nguvu kwa upya. Hii nguvu ninayoisema, yawezekana huduma yako ililazwa, huduma yako ilifukiwa, yawezekana maisha yako yalifukiwa, yawezekana karama yako ambayo Mungu alikupatia miaka toka unazaliwa ilifukiwa. Hii nguvu ninayoisema mchana wa leo inaenda kuchukua ile karama iliyofukiwa, inaenda kuibua ile neema ambayo Mungu aliachilia kwako, inaenda kubadilisha kwa upya. Karibu malaika. Hii nguvu ninayoisema mchana wa leo, I say, aliyetekwa anaenda kukombolewa. Aliyefungiwa maisha yake yanaenda kufunguliwa. Haleluya. Uliyeonewa kwa muda mwingi, yani hii nguvu ya Mungu ni nguvu ambayo imegawanyika sehemu tofauti tofauti, na hata mchana wa leo hii nguvu ya Mungu inaenda kugawanyika tofauti tofauti. Kuna mwingine yuko hapa ameonewa na maadui zake ya tosha, maisha yake yamefungwa, maisha yake yeye kila siku ni kuumwa. Hii nguvu ya Mungu inaenda kugeuza hicho kibao ambacho walikiweka kwako.
Kibao cha mabaya walichokuandikia kwenye maisha yako kinakwenda kugeuzwa. Wewe uliye ni mtumishi wa Mungu, yawezekana umepungukiwa nguvu ndani yako. Nguvu ya Mungu mchana wa leo inakwenda kukujaza kwa upya. Roho Mtakatifu, karibu, uliye na ujazo wa watu wako hawa, uliye na nguvu ya ujazo ya watu wako hawa. Angalia wameketi wakikusikiliza wewe. Angalia wametii kukusikia wewe. Mungu, hujawahi nipa neno bure na kualika dakika hizi, sekunde hizi ambazo umenipa neema kusimama kwa watu wako hawa. Baba, nguvu yako kupitia neno lako lianze kuhudumia watu wako, lianze kuhudumia watu wako. Ninaposema neno nguvu, jamani, unapokuwa na kiu ya kitu fulani hapa unapokuwa na kiu ya maji, si lazima uyatafute yalipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaposema nguvu, namaanisha mchana wa leo, jamani, iko nguvu ya Mungu. Yawezekana mimi sitoweza kusimama, yawezekana mimi sitoweza kusimama, lakini iko nguvu ya Mungu. Yawezekana na mimi hapa nikahudumiwa mchana wa leo. Ndio maana nikakwambia ondoa mazoea. Hata hapo ulipokaa wewe, hapo ulipokaa, hebu kuwa ni mtu wa kujawa na kiu ya kuhitaji nguvu ya Mungu kwa upya ndani yako. Haleluya, haleluya. Yesu ni nguvu. Kutoka 15 mstari wa pili. Kutoka 15 mstari wa pili. Kutoka 15 mstari wa pili.
Nitasoma Kutoka 15 mstari wa pili.
Maiki iko wapi? Ndio.
Kutoka 15 mstari wa pili nitasoma kwa jina la Bwana.
Ndio.
Bwana ni nguvu zangu
Bwana ni nguvu zangu.
na wimbo wangu.
Sikia wewe mwimbaji, Yesu ni nguvu yako. Sikia wewe ambaye ni mwenye uliye na huduma ndani yako, Yesu ndiye nguvu yako wewe katika huduma yako. Nisikilize Shemas, Mungu ndiye mwenye nguvu katika huduma yako ya ushemasi. Sikia nikwambie, mtumishi wa Mungu uliyekaa huko, Mungu ndiye ni mwenye nguvu ya kwako katika utumishi wako. Anayekupigania ni Mungu aliye na nguvu, anayekushindia ni Mungu aliye na nguvu, anayeharibu mipango ya adui zako ni Mungu aliye na nguvu. Maana yake nguvu inatumika, na nimesema hii nguvu ni Yesu peke yake. Kumbe mchana wa leo mwanadamu hauwezi kutembea, wewe uliye ni mtumishi wa Mungu, hauwezi kutembea pasipo nguvu ya Mungu. Yamkini yeye Mungu ndiye nguvu zetu, Mungu ndiye nguvu yako. Hauwezi ama hatuwezi kutembea pasipo nguvu ya Mungu. Hata kanisa haliwezi kwenda pasipo nguvu ya Mungu. Ukitaka Kanisa linaenda, nguvu ya Mungu hamna. Chunguza kwa makini. Haleluya, haleluya. Anasema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Kumbe tunapoimba, kumbe katika uimbaji kuna nguvu ya Mungu. Yaani kuimba tu iko nguvu ya Mungu. Bwana ni wimbo wangu. Na ndio maana nikasema ondokeni kwenye mazoea. Tumikia hata mchana wa leo, Mungu wa baba yangu Gideoni, uliyenipatia neno hili, niwaletee watoto wako, niwaletee watu wako hawa, niwaletee mataifa haya. Mchana wa leo Bwana, achilia nguvu kwa upya, nguvu yako iachilie kwa watu wako hawa, iachilie kwa mataifa haya, iachilie kwa baba huyu, iachilie kwa kijana huyu, nguvu yako Mungu na ikujilie tena kwa upya. Ay. Hebu sema, e Mungu, usinipite, niko hapa.
Ee Mungu, usinipite, niko hapa.
Mwambie tena, sema, e Mungu, nguvu yako, nguvu yako mchana wa leo isinipite, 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 isinipite.
Ee Mungu, nguvu yako, nguvu yako, mchana wa leo usinipite, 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 usinipite.
Sema tena, e Mungu, e Mungu, mchana wa leo nguvu yako, nguvu yako isinipite, isinipite.
Ee Mungu,
Sema isinipite, sema isinipite, sema tena isinipite, sema tena isinipite. Sema e Mungu wa baba yetu ambaye nimekubali kukusifu wewe, kukutumikia wewe, usinipite, usinipite. Mchana wa leo, mchana wa leo, nguvu yako Mungu katika huduma yangu, katika karama yangu, isinipite, isinipite. Nitamsifu Mungu wangu. Nimeshaanza kazi. Mzee ameshaanza kazi. Mungu ameshaanza kazi. Hawa watu wanielewe. Mungu, ile nguvu uliyoiachilia kwa Elisha, kaiachilia kwa mtumishi wako Musa alipokuwa katika bahari, alipokuwa katika bahari. Baba, ninasihi mchana wa leo, kila aliyepungukiwa, yawezekana kuna mtu huyu amepungukiwa nguvu, yawezekana kuna mtu huyu hana nguvu kabisa katika utumishi wake. Mchana wa leo, Mungu wa baba yangu Gideoni, ambaye ninakutukuza, ambaye ninakusifu, ambaye ni Mungu uliye na nguvu, mchana wa leo, Roho Mtakatifu uliye na nguvu, uliye na ujazo kwa watu wako hawa. Kuna mwingine ameonewa ya tosha, kuna mwingine maadui wamemwonea ya tosha, amepungukiwa nguvu ndani yake, amepungukiwa nguvu ndani yake. Yesu, mchana wa leo, ile nguvu Yako na ishuke kwa watu wako, na ishuke kwa watu wako, na ishuke kwa watu wako, na ishuke kwa watu wako. Mungu, floor hii namba moja, nguvu yako ianze kushuka, ianze kushuka. Floor namba 2, nguvu yako ianze kushuka. Floor namba 3, nguvu yako ianze kushuka. Kuna mwingine ajui huduma yake ni nini. Kuna mwingine ajui karama yake ni ipi. Kuna mwingine Mungu, maadui wamefanya ila katika neema uliyoiachilia kwake. Yesu, mchana wa leo, ile nguvu yako ambayo hakuna adui yoyote anaweza kuzuia, hakuna shetani wa aina yoyote ambaye anaweza kuzuia, nguvu yako na itembee mchana wa leo. Nguvu yako Mungu na ishuke kwa mtu huyu kwa jina la Yesu. Haijalishi ni mwimbaji Baba, hata na mimi mchana wa leo yawezekana nimepunguka nguvu, yawezekana nimepunguka nguvu. Baba, ninasii nguvu yako sasa, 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 iliyo na nguvu, iliyo na uwezo wa kupindua kila kibao cha mabaya walichokiandika kwa mwanamke huyo, walichokiandika kwa baba huyo, walichokiandika kwa binti huyo. Nguvu yako Mungu na itutulie tena, na itutulie tena kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu uliyebeba ujazo wa mtu huyu, uliyebeba nguvu ya ujazo kwa mtu huyu. 1, 2, 3, 4. Baba, namba 4, 5, ujazo, nguvu yako na ishuke kwa watu wako Mungu. Ndio neno uliloniambia nilete kwa watu wako, ndio ujumbe ulioniambia nilete kwa watu wako, ndio ujumbe ulioniambia nilete kwa watu wako. Baba, na nguvu yako ndani ya mtu huyo, kwa mtu huyo, haijalishi alifungwa, haijalishi alitekwa, haijalishi maisha ya mtu huyu yameibiwa, ni saa yako Mungu, ni dakika yako Mungu, ile nguvu yako na itutulie, ishuke kwa mtu huyu kwa jina la Yesu.
Nitakuwa salama.
Malaika wako Mungu, ndani ya dakika hizi, ndani ya dakika hizi, ndani ya dakika hizi, naalika malaika wako sasa, waliobeba nguvu ya mtu huyu, waliobeba nguvu ya mtu huyu, waliobeba nguvu ya mtu huyu, ndani ya nguvu yako Mungu uko ukombozi, uko ukombozi, uko ukombozi wa mtu huyu, uko ukombozi wa mtu huyu, uko ukombozi wa mtu huyu. Ndani ya nguvu yako Mungu iko neema ya mtu huyu, iko neema ya mtu huyu. Mchana wa leo, mchana wa leo Bwana, nguvu yako iliyobeba neema Cha mtu huyo, iliyobeba wokovu wa mtu huyo, iliyobeba karama ya mtu huyo, iliyobeba ongezeko la mtu huyo, na itembee kwa watu wako kwa jina la Yesu.
Ukinigusa wewe.
Mungu, haujawahi sema uongo, haujawahi sema uongo, haujawahi sema uongo, haujawahi sema uongo, haujawahi sema uongo. Wewe ambaye si mgonjwa unaweza ukasimama. Wewe ambaye sio mgonjwa, narudia tena, unaweza ukasimama, lakini uliye ni mgonjwa hauwezi kabisa kusimama. Unaweza ukaketi kwenye kiti. Nguvu ya Mungu ninasihi nguvu yako kwa jina la Yesu. Nne kwa jina la Yesu. Nguvu kwa watu wako hawa, ndio nguvu kwa watu wako. Touch, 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 touch. Hakuna ufalme wa giza unaweza kusimama tena. Hakuna mfalme wa giza. Isuke kwa jina la Yesu. Sita. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Saba, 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 saba ni namba yako kamilifu. Hakuna awezaye kuzuia Mungu nguvu yako. Ndani ya namba 7 iko nguvu. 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 Natamka nguvu ya Jehova Shama ndani ya namba 7, ndani ya namba 7 iko nguvu ya ujazo, ipo nguvu kwa upya ndani yako kwa jina la Yesu. Touch. Touch. 8. 9 kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ni namba yako kabisa iliyojaa matunda, iliyojaa majibu, iliyojaa matunda, iliyojaa matunda, iliyojaa matunda, iliyojaa matunda. Ninaposema matunda, Mungu uko uwezo, iko uwezo ndani yake. Ninaposema matunda, iko neema ndani yake. Ninaposema matunda, iko nguvu yako inayoenda kufanya kwa upya ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa upya ndani yako kwa jina la Yesu. Natamka nguvu ya Jehova Shama. Pokea nguvu kwa upya. Pokea ndani yako nguvu kwa upya. Pokea nguvu kwa upya ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa upya. Pokea nguvu kwa upya ndani yako. Pokea ujazo kwa upya. Pokea nguvu kwa upya kwa jina la Yesu. Kila kilichofukiwa, kila kilichofungiwa kwenye maisha yako, Ninaamuru kwa nguvu ya Jehova Shama, ninaamuru kwa nguvu ya Jehova Shama, kupitia nguvu ya Mungu mchana wa leo, kila kilichofungiwa kwenye maisha yako kinakwenda kuwekwa huru, kinakwenda kuwekwa huru, kinakwenda kuwekwa huru, kinakwenda kuwekwa huru, kinakwenda kuwekwa huru katika jina la Yesu. Kila kilichoibiwa kinakwenda kurejeshwa, kila kilichoibiwa katika maisha yako, katika huduma yako, katika huduma yako, vinarejeshwa kwa upya, vinarejeshwa kwa upya, vinarejeshwa kwa upya, vinarejeshwa kwa upya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliye na kiu na nguvu yako ajazwe, ajazwe. Kila aliye na kiu, kila aliye na kiu na aliyewachilia moyo wako kweli kwako Mungu, mchana wa leo nguvu yako kwa upya ndani yake, na ipenyeze, na ipenyeze kwa jina la Yesu, na ipenyeze kwa upya. Roho Mtakatifu, gusa huyu, gusa na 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 huyu kwa upya, gusa na huyu kwa upya, gusa na huyu kwa upya. Wako waimbaji, wako waimbaji, wako waimbaji hapa Mungu, wako watu ambao umeweka huduma ndani yao, umeweka karama ndani yao. Baba, kuna mwingine hawezi kushinda, ni kwa sababu haiko nguvu ndani yake. Ninatamka nguvu kwa upya, ninatamka nguvu kwa upya ndani yako, ninatamka nguvu kwa upya. Touch. Kila mmoja ingia kuomba, kila mmoja ingia kuomba, kila mmoja ingia kuomba, kila mmoja ingia kuomba. Jamani, iko nguvu ya Mungu hapa. Yesu yuko, Mungu yuko kule kabisa. Baba, Mungu wa baba yangu Gideoni, alisema Mungu wa baba yangu Gideoni, alisema Mungu wa Eliya. Mimi ninamsema Mungu wa baba yangu Gideoni yuko hapa kukuhudumia, yuko hapa kutuhudumia, yuko hapa kutuhudumia wote, yuko hapa kutuhudumia wote, yuko hapa kutuhudumia wote. Yawezekana umepungukiwa nguvu, mwambie Mungu usinipite, niko hapa, nahitaji nijaze kwa upya, nijaze kwa upya, nipatie nguvu yako kwa upya, nipatie nguvu yako kwa upya. Ninatamka wakati huu, kila aliyefungwa, kila aliyefungwa, kila aliyefungwa, ni saa ya kufunguliwa, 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 ni saa ya kufunguliwa kwenye maisha yako. Kila ambacho adui alikifunga ni saa ya kufunguliwa. Iko nguvu mchana wa leo, iko nguvu ya Jehova Shama. Yesu ndiye ni nguvu, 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 Yesu ndiye ni nguvu. Nashangaa watu wanaomba kwa kunong'ona. I say, iko nguvu ya Mungu hapa. Kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba. Usimtazame mwenzako, usimwangalie mwenzako, usimwangalie mwenzako. Kila mmoja be serious. Omba mtumishi wa Mungu, omba mtumishi wa Mungu. Iko nguvu ya Mungu hapa, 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 inatembea, inatembea, iko nguvu ya Mungu inatembea hapa.
Hawa hawanielewi, watu hawa hawanielewi. Kila kizuizi kilichosimama mbele yako, kila kizuizi kwa jina la Yesu kilichosimama mbele yako, kilichosimama mbele yako, kila kizuizi kilichosimama mbele yako, hicho kizuizi ninatuma nguvu ya Jehova Shama, ninatuma nguvu ya Jehova Jireh. Hicho kizuizi kilichosimama kwenye maisha yako, kilichosimama kwenye kazi yako, kilichosimama kwa familia yako, kilichosimama kwa uzao wako, ninatamka nguvu ya Jehova Shama. Hicho kizuizi ninapush,
Nakuhitaji kimbilio letu,
napush, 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 napush kila kizuizi alichokisimamisha mbele yako.
Yesu wewe ni nguvu yetu. Yesu wewe ni nguvu yetu. Mungu wetu, asante. Asante Baba yetu. Asante Baba yetu. Jina lako liinuliwe.
Kuna mtu huyu, kuna mtu mmoja anasikia maumivu upande wa kulia kwenye kiuno.